Duniani kote kuna aina takribani 1400 za popo. Najua unamjua popo vizuri, lakini kuna vitu ambavyo ama kuna tabia ambazo unaweza ukawa huzijui tabia za popo. Popo wana tabia tofauti tofauti kulingana na species ama kulingana na aina ya popo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna aina takribani 1400 za popo ama kwa Kiingereza wanasema bats. Sasa aina hizo zinatofautishwa ama kitu ambacho kinafanya kuwa na species tofauti tofauti ama aina tofauti tofauti ina depend ama inategemea na maumbile ya popo huyo. Hapa anaongelea size, yani ukubwa. Kuna popo wengine ni wakubwa zaidi, kuna popo wengine ni wadogo. Pia kuna rangi za popo, pia kuna tabia fulani za popo ambao either unaweza kukuta Afrika wanaweza wakawa tofauti na popo ambao wanaweza kawa wanapatikana Asia. Hiyo ni kwa species ama kwa viumbe wengi sana, ama kwa viumbe karibia wote wanakuwa wanatofautiana kidogo, lakini inaweza kushangaza kwamba aina takriban 1400 za popo. Popo wengi lakini popo wote wana tabia moja ama wana zile common tabia ama tabia ambazo zinafanana pamoja na utofauti kimaumbile, kimuonekano na vitu kama hivyo, lakini kuna tabia ambazo ni common ama ambazo zinaendana kwa popo wote duniani. Miongoni mwa tabia hizo ni pamoja na ile tabia ambayo wanasema ni kunyonyesha. Ama popo ni kumekuwa siku zote kumekuwa na debate ambapo imekuwa ikisemekana ama ikisumbua sana kwamba popo unamweka katika kundi gani la wanyama ama ndege, kama ambavyo ndege wengine wanaruka, lakini ni ngumu kwa mnyama kumkuta anaruka, lakini popo yeye ni mnyama ama ni mamalia kwa sababu yeye ananyonyesha, anazaa na maana ananyonyesha, tofauti na ndege wengine ambapo wanataga. Sasa popo wana tabia kama nilivyosema ambazo zinafanana. Tabia hizo ni pamoja na tabia za kuruka usiku na vitu kama hivyo. Popo amekuwa akitafuta vyakula usiku, na popo chakula chake kikuu ni wadudu ama mimea. Kama nilivyosema hapo mwanzo, wadudu wanaoruka, na especially wale wadudu wadogo wadogo. Tabia nyingine ya popo ni kwamba popo ana masikio marefu. Hizo ni karakta zake, na mabawa ambayo yameunganika. Mabawa hayo ndiyo yanamwezesha popo kuruka, na unaweza ukaona hapa popo ni jinsi gani anatumia miguu yake kushika ama kuishikilia ukutani. Hiyo ndivyo muonekano wa popo ulivyo. Lakini popo wanaita popo, kitu ambacho kinaweza kumuua ama kitu cha ajabu cha popo ambacho kinaweza kumuua ni ugonjwa ambao unakula mabawa yake. Popo akishaliwa mabawa ama akiharibiwa mabawa basi hawezi kuishi. Lakini kuna tabia moja ya popo wengi ambapo ni common ama unasema tabia ya kawaida ama vitu vya kawaida. Popo wanaishi miaka takribani, umri wa kuishi wa popo ni karibia miaka 40. Unaweza ukajiuliza kwamba popo anawezaje kuishi miaka 40 akasurvive? Na kama nadharia ambavyo zinasema kwamba mnyama anaishi kulingana na umbile lake, yani mdudu ama mnyama anaishi kulingana na umbile lake. Kadri anavyokuwa mdogo ndivyo umri wa kuishi na kuwa mdogo zaidi. Hii inatokana na vitu ambavyo anakutana navyo ama circumstances ambazo anaweza kukutana nazo, ikiwemo kukanyagwa ama kuonewa na vitu kama hivyo. Lakini kwa popo yeye anaishi takriban miaka 42 kwa wastani. Hii inaweza kuwa kwa sababu ya tabia zake, vile utafutaji wake wa chakula na sehemu anazojificha na vitu kama hivyo. Lakini unaweza ukajiuliza kwamba kuna vitu ama kuna faida za popo ambazo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa huzijui, lakini popo ana faida kubwa sana. Faida mojawapo ya popo unaweza ukajiuliza ama unaweza ukashangaa ni kwamba hakuna chocolate bila popo. Unaweza ukawa unajiuliza hakuna chocolate kiaje?
Chocolate hiyo ambayo unaiona wewe chocolate haipo bila ya popo. Kwa nini nasema hakuna chocolate bila ya popo? Unatakiwa ujue kwamba chocolate inatengenezwa na vitu gani. Chocolate inatengenezwa na kokoa ama kakao kwa sehemu nyingine ambapo wanaita. Na uchavushwaji ama ustawiji wa kakao mpaka inatengeneza tunda ni popo anahusika katika uchavushaji. Hapa watu ambao wamesoma science watakuwa wananielewa kidogo. Hii haihitaji science kubwa sana, ila ni vitu ambavyo ni common sana ama ni normal kwa kutegemeana kwa wanyama ama wadudu na vitu kama hivyo. Sasa popo anahusika sana katika uchavushaji wa kokoa, na kokoa ndiyo ambayo inahusika kwa namna moja ama nyingine katika kutengeneza chocolate. Pia popo anahusika katika uchavushaji ama utengenezaji wa karanga na vitu vingine vingi. Hiyo ni faida mojawapo ya popo. Lakini popo pia kitu kingine cha ajabu cha popo ni ulimi. Unaweza kujiuliza ulimi ni kwa namna gani? Unaambiwa ulimi wa popo unafanana na urefu wa popo alivyo. Ni kwamba popo ana urefu sawa na ulimi wake. Yaani ulimi ndio kipimo tosha cha urefu wa popo. Ina maana popo anaweza kautoa ulimi kulingana na umbo ama urefu wake. Lakini pia tabia nyingine ya kipekee ya popo ambao unaweza ukawa hujui, popo ni kama nilivyosema hapo awali, popo ni mnyama pekee ambaye anaruka. Ukiachilia mbali wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine wote, popo ni mnyama pekee ambaye anaruka. Tena sio tu kuruka, popo anaruka haraka zaidi. Hiyo inatokana na umbile lake ama udogo wake ndio unamfanya aweze kuruka mbali zaidi ama kuruka kwa spidi zaidi. Lakini pia kama nilivyosema awali kwamba popo ambaye anaishi miaka mingi sana ni miaka 42. Kwa wengine waliofanya research wanakuambia miaka 41, lakini ni miaka 42. Lakini tuseme range ya kuishi kwake ni miaka 10 ya miaka 20 mpaka miaka 41. Hapo 41 ama 42, hapo atakuwa ameishi sana. Lakini kuna tabia nyingine ya kipekee sana ya popo. Popo yeye ana tabia kama za paka kuhusu kujisafisha kwake. Popo anatumia ulimi wake ama anatumia mate yake kujisafisha. Kama afanyavyo paka kujilambalamba, ndivyo anavyofanya popo naye. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba popo ana ulimi mrefu kulingana na urefu wake, hiyo inamsaidia sana katika harakati zake za kujisafisha ama kuoga. Yeye anajilamba mwili mzima, ndiyo kujisafisha kwake ama ndiyo kuoga kwake. Hiyo ni tabia nyingine ya popo. Popo ana tabia ya usafi sana. Lakini pia tabia nyingine ya kipekee ya popo, popo anatumika katika uzalishaji wa dawa. Uzalishaji wa dawa ni kiaje? Hii pia inatokana na matunda ambayo mara nyingi anayachavusha ama anasaidia kuchavusha huyu popo. Ndiyo humsaidia ama husaidia wagunduzi tofauti tofauti wa madawa ya binadamu kuweza kugundua madawa. Lakini pia katika kuorodhesha baadhi ya tabia ama vitu ambavyo upekee ambao anaweza kawa nao popo, watu wengi hii wanaweza kawa hawajui, lakini kwa watu ambao wamekuwa na ukaribu na ama wameweza kufanikiwa kukutana na mbolea ya popo. Mbolea ya popo ni mbolea ambayo ni unique sana na inatumika sana sehemu tofauti tofauti katika kuzalishia ama kupandikizia. Ni mbolea ambayo inaaminika sana, ni mbolea ambayo ni nzuri sana, na hivi sasa kumekuwa na biashara ya kuvuna mbolea ya ambayo inatokana na mavi ya popo. Hiyo ndo utofauti ama ni vitu ambavyo vinatofautisha popo na wanyama wengine ama wadudu wengine. Popo ni mnyama ambaye tunaishi naye, Inawezekana ikawa adimu sana kumkuta, lakini kamera yetu ya Bill Media imebahatika kukamata ama kudaka popo. Kama unavyoweza kujionea hapo, popo wameonekana kwa wingi na kwa ukaribu zaidi. Hiyo ni bahati iliyoje. Nikukumbushe tu kwa wewe mfuatiliaji wa Bill Media ambaye hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama kusubscribe kisha turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.